Wewe unajua uchungu wa mke wewe?
Sangapi? Sangapi?
Eh?
Tulia kwanza, tulia.
Unajua uchungu wa mke wewe? Eh?
Mzee inakuwaje?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida. Mzee, lile neno lako la chubwi, wewe unamaanisha nini mzee?
Chubwi ni mshangao ndani ya kitendo unavyoishi katika jamii, furaha usiwe na huzuni. Chubwi ni neno moja la ukumbusho kati ya mwenzi wako, anaishije au imekuwaje kwa wakati huu, amefanya nini mpaka unasema chubwi. Maana ya chubwi ni kushangaa ndani ya furaha, ndani ya jamii tunavyoishi. Chubwi yemwe ni kitu ambacho ukisema yemwe ni mshangao mkubwa. Chubwi.
Okay, sasa mzee, mimi nataka nikuulize swali. Kitu gani ambacho duniani kinakupa furaha?
Mimi kualika kama nilivyokuwa, hata wewe vile vile ndani ya ujana, furaha, ucheke na kila moja, ufurahi na kila moja, na ndani ya kila moja hakuna mtu anafanikiwa jambo au anapata mafao anavyofikiri. Chini wote tunaishi katika chini ya mikono ya watu.
Chubwi.
Chubwi.
Tuimbie ile nyimbo ya vijana kidogo tu.
Vijana.
Wa bodaboda.
Vijana muendeshao vitu vya moto, kwa nini mwaendesha kwa mwendo kasi? Mwajitakia wote matatizo. Bwana mdogo umeniweza.
Ichape tena, piga tena, twende.
Okay.
Twende.
Vijana muendeshao vitu vya moto, kwa nini mwaendesha kwa mwendo kasi? Mwajitakia wote matatizo. Tuna Okay, thank you very much.
Okay, kwa nini uliamua kuwaimbia vijana wa bodaboda?
Mimi vijana wa bodaboda asilimia kubwa ndio wenye majanga katika jamii, vile ni vyombo vya moto. Watulie, waendeshe katika vyombo vya moto kwa mwendo taratibu. Wengi wao hasa hasa wanapata matatizo katika ajali, sana sana ni mwendo kasi. Ndani ya maradhi yanayoambukiza sio ambukiza, lakini asilimia kubwa ajali zimezidi. Ndio maana nimeimba kwa uchungu kama mzazi wa vijana.
Labda Kayoka, ni umekula una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi na miaka 65
65, lakini wewe bado ni
kasoro miaka kidogo kufikia 66.
66. Wewe bado ni kijana, mzee kijana. Si ndio?
Ndio
Unamwambia nini Mtanzania ambaye anakaa nyumbani kwao mpaka sasa hivi?
mimi nawaambia Watanzania kama Watanzania na wazee wenzangu, tukumbuke tusiwe na hasira sana katika jamii inapokosea watoto wetu na vijana wetu. Umenielewa? Mimi kama nilivyozungumza mara ya kwanza, kuonya kama onyeki basi unachukua jukumu lingine lolote la kufanya nini? Kumwelekeza ili akutambue. Na huyu kijana nimemwelekeza hivi hajajitambua, na katika jamii wote wanamuona kama yeye ni mbaya zaidi, lakini hata Yesu aliumbwa kama Yesu kufata nafsi zetu sisi na jamii tunavyoishi, lakini alionekana anakosea, si ndio? Lakini uvumilivu na ndani ya upendo na kusamehe, vitu vikuu vitatu hivi ni vitu vikuu ambavyo inabidi tuifuate.
Shikamoo mzee. Za kazi.
Kijana anapokosea ndani ya sisi wazee au ndani ya jamii, huwezi kumuua, huwezi kufanya nini, asilimia kubwa unamuonya mara tatu.
Mzee mwenyewe si ndio huyo?
Iwapo kama atakosea, huyu nzuri baba,
Habari mzee. Eh. Samani mzee. Unamfahamu huyo?
Tuna shoot mwanangu.
Sawa, samani kakaangu. Naongea mzee, unamfahamu huyo?
simfahamu,
Haumfahamu?
Tuna shoot.
Unajua ni nani yangu mimi huyo?
Oya mwanangu tuna shoot.
Ah, samani kaka.
sielewi,
Hivi unajua uchungu wa mke wewe? Eh?
Oya kata huko mwanangu. Tuna shoot.
kwani nifanyeje?
Hmm? Wewe umfahamu huyo?
Nifanyeje? Simfahamu.
Subiri. Kwani
Kuna nini?
Sorry kaka.
kuna nini?
Samani.
Kipindi kinaharibika bwana.
Kuna nini?
Eh?
Kwanza ndio namuona
Kuna nini?
Sio kuna nini? Mimi huyu ni mke wangu. Wewe mzee umemtumia message zote za kutosha kwenye simu hii. Eh?
hapa.
Sasa wewe una uhakika gani
Kwanza mimi sina message.
Sasa hapa sisi
kwanza?
We, mimi naitwa nani?
tupo tuna shoot.
Eh?
Naitwa nani?
Wewe tunafanya kipindi hapa.
Kaka cheki.
Mimi naitwa nani?
Kaka sikia.
Subiri kwanza, anaitwa nani?
Hebu ngoja kwanza. Angalia simu hii, eh?
Anaitwa nani?
Nani?
Message ziko wapi?
Eh?
Onesha message.
Onesha.
Angalia message za hapa hizi.
Angalia message zote kwenda kwenye message huko.
Alafu hawa bwana.
Eh?
Eti dada, samani, huyu mzee unamjua?
Eh?
Eh?
Hii namba ulikuwa chat nayo wewe? Eh?
Eh?
Nini kinaharibika?
Hivi mzee mimi unanichukuliaje mzee? Mzee nakuuliza mimi unanichukuliaje wewe?
Subiri mwa.
Chukuliaje?
Huyu
Nani?
Eh?
Wewe unajua uchungu wa mke wewe?
nimechati nini? Saa ngapi? Saa ngapi?
Eh?
Tulia kwanza, tulia.
Unajua uchungu wa mke wewe? Eh?
Dogo, hebu acha dogo.
Hebu nisikie simu. Wewe unajua uchungu wa mke wewe?
Wewe unatania unasema ukweli.
Unasemaje?
Nasema
Subiri kwanza.
Subiri kwanza.
unatania unasema ukweli.
Nani?
Subiri kwanza bwana.
Wewe uchungu wa mke wewe? Unajua uchungu wa mke wewe?
Mwache kwanza. Oya, hey brother, sikia brother.
Yaani mimi namgharamia yule. Search kwenye simu ile pale.
We bwana, we
Eh?
Search kwenye simu hapo.
dogo.
Eh?
Huyu bwana atanilipa.
Search kwenye simu hii. Nani?
Yaani
Atanilipa huyu.
Kukulipa sio shida. Simu
Ngoja kwanza. Basi sasa
hebu kwanza.
angalia message kwenye simu hii hapa hii.
tulia kwanza, ngoja kwanza.
Mzee mwanangu, unamjua huyu jamaa?
We,
Nani?
Eh?
Nani?
utanilipa wewe.
Unamjua?
Nani?
Huyu unamfahamu?
Tena utanilipa.
Nani?
Unamfahamu?
Wewe unanilipa.
Mimi nikulipe?
Wewe mama unanilipa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Eh?
Ngoja, ngoja.
Ngoja kwanza, njoo mwanangu.
Eh?
Nilikutumia message wewe. Kwanza message mimi sijui kuandika message.
Umezima ukazime kule kamera.
Wewe umekwaje nimekutumia message?
Eh.
Ndio naangalia bwana wako.
Eh?
Hebu sema vizuri. Utawatandika na bwana yako. Au kama unabisha,
Yaani unasikia?
Eh?
Unasikia? Yaani inaonekana huyu mzee ana
nitakupiga na bwana yako. Sasa na mimi nimechukia. Pumbavu. Haki ya Mungu, wewe utanilipa.
mzee imekuwaje?
Sielewi mimi.
Hauelewi?
Basi tulia.
Hauelewi mimi ni mke wangu huyu?
Kwani wewe sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Kaka samani, kaka samani.
Sikiliza kwanza.
Hivi ngoja kwa mimi huyu ni mke wangu mpaka nakuja hapa na uhakika. Anamtumia message mke wangu kama nani yeye?
Wewe acha hivyo. Wewe message ya nini?
Eh?
Hebu soma hiyo message.
Nini?
Hebu tuone simu.
Soma.
Leo tu.
Na namba yangu.
Nani katoka na simu?
Oh, kwani kuna mwenyekiti mtaa?
Na namba yangu.
Twende kwa mwenyekiti.
Eh?
Nani?
Twende kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti wangu.
Twende kwa mwenyekiti. Tuondoka na wewe, twende kwa mwenyekiti. Mzee samani.
Subiri kwa, subiri kwa,
Tunakwenda kwa mwenyekiti.
Bwana samahani.
subiri kwa.
Tunakwenda kwa mwenyekiti.
Subiri kwanza, subiri tueleweshane.
Sawa, tunaelekezana sawa.
Utanilipa.
Sawa.
Eh, si huyu si
Utanilipa dogo.
Tueleweshane, nataka tueleweshane.
mzee Kayoka huyu?
Eh?
Sasa
Sio mzee Kayoka huyu?
Mzee Kayoka
sasa
Sio ni mwenyewe.
ndio sawa.
Kwa mimi nimebashiri jina.
onyesha namba, wewe onyesha namba.
Kwa mimi nimebashiri.
We, nitakugonga.
Mzee samani, sawa.
Nitakugonga.
Nakwambia hivi twende kituoni.
Sikiza kwanza.
Nitakugonga dogo, nitakugonga.
Sikiliza kwanza. Sikia, sikiza.
Eh?
Na kuheshimu
Eh?
Eh?
Sikiza. Tu, unasikia wewe brother, sikiza.
na wewe niheshimu. Wewe kama
Eh?
Mzee subiri sasa.
imekamena nini sio kuja kunizalilisha hapa.
Kwa mimi nimekudhalilisha.
Nenda ofisini. Nenda ofisini.
Twendeni ofisini.
Sikiliza, sikiliza,
Nenda ofisini.
Basi sawa.
sikiliza.
Mimi si nimekudhalilisha.
Sisi hapa tulikuwa tunafanya interview.
Twende ofisini.
Ngoja mimi nimalizie interview. Mimi nimalizie interview yangu.
Sawa kaka, mimi nimekwambia hivi, wewe unajua uchungu wa mke?
Basi tusubiri
Sawa, unajua uchungu wa mke wewe?
Subiri tumalize, subiri.
Mimi
Sasa wewe mtoto.
Wewe subiri subiri tumalize, subiri
huyu ni mke wangu huyu. Eh?
tumalize kwanza.
tumalize hapo.
Sawa, nakwambia mimi huyu ni mke wangu huyu.
Wewe umelisuka na mke wako.
Mpaka anatoka nyumbani. Nani?
Wewe.
Nimelisuka?
Alafu dogo.
Tumalize kwanza.
Wewe unasikia?
Acha mambo brother.
Eh?
Ngoja tumalize interview kwanza. Acheni mambo
Dogo
Ngoja tumalize.
bwana.
utanilipa dogo. Haki ya Mungu nasema
Tutaenda ofisini.
Eh?
Ngoja tumalize.
utanilipa wewe.
Sawa,
Ngoja sisi
Wewe nenda
twende ofisini.
Ngoja
kaongee na wenzi
Sawa, mimi
tumalize interview.
wako, nenda kaongee na
sitakubali, sawa, twende ofisini.
Eh?
mzee na ndugu yako basi.
Nyinyi mnafanya interview. Sawa, tuondoke mguu wetu mguu wako.
Ngoja
Si
Nakulipa twende.
tumalize kwanza.
ngoja tumalize, ngoja sisi tumalize.
Mimi nakulipa twende.
Ngoja tumalize.
Wewe au message huyu?
Kwani mzee, wewe mzee ulikuwa mtumie
We
Sawa,
huyu unamjua?
kwanza simfahamu.
au mtumiaji message huyu?
Mzee umfahamu?
We zinaingiliana namba
Ngoja,
Wewe unamfahamu
bana.
mueje message huyu?
mzee?
Namba zinaingiliana sio mimi.
Muoneshe message.
Subiri kwanza, subiri.
Tumalize kwanza interview bwana.
Alafu dogo
Subiri kwanza.
Muoneshe message hiyo.
tutapigana hapa.
Muoneshe message hiyo.
Sasa watu wanaweza hata kaumizana.
Tutapigana.
Kwani
Muoneshe message hiyo.
Aya, onyesha message.
Muoneshe message hiyo.
Namba ngapi?
jina wewe namba ya huyu mzee unayo?
Muoneshe namba kama
Namba
Njoo tuone.
unakataa. Muoneshe namba hiyo.
yangu nayo.
Hebu tuone.
Shika, muoneshe namba hiyo. Nani? Huyu nani? Sio namba yako hiyo. Hii sio
Iko.
Hii namba.
namba yako hiyo.
Mwisho ngapi?
Tupige sio mwisho ngapi? Sio namba yako hiyo.
Iko.
Hii namba hii namba hii Kayoka sio namba yako hii.
Haya, namba iko wapi?
Eh? Au kuna kwa hii namba sio mwenyewe hii.
Wakina Kayoka tupo wengi, wengine wako
Nani?
Ngoja tupige simu jamani.
huko.
Piga piga.
Haya, piga simu, piga simu.
Unaweza ngoja tumpigie.
Piga simu.
Kama
Unasalio?
Piga simu, piga simu.
umeyatengeneza huko unazari na mimi sema.
Ngoja kwanza.
Piga simu hiyo.
Ngoja labda ikiita labda. Unakuta kina Kayoka hapo wengi. Mzee simu yako iko.
Yupo mna yupo
Sawa, ngoja piga
Mzee,
hii hapa,
simu.
hebu tuone.
hii hapa. Kayoka mwingine yuko nani Sambili Mwaya, Kayoka mwingine yuko Tete huko, wakina Kayoka.
Eh. Inaita kweli. Inaita.
Hiyo namba nani hiyo? Sio Kayoka wewe. Hiyo namba nani?
Inaita kweli. Wewe dada unamfahamu?
Sio nachungulia hiyo namba ya nani? Hiyo namba ya nani hiyo?
Sasa
Wewe dada unamfahamu?
Ah, sawa, hiyo namba ya nani? Wewe umesema umfahamu huyu?
Iko.
Hii namba nani?
Hii namba mbona?
Simfahamu.
Kama umfahamu namba yangu imekujaje huko?
Dada unamfahamu huyu mzee?
Eh? Kama wewe umfahamu hii namba imekujaje kwenye simu yako huko?
Mbona sema?
Hii simu ya nani?
Sawa, simu ya mke wangu huyu. Alafu unakuja simu ya nani? Mimi nahangaika tu kazini, wewe tena mke wangu wewe.
Ah, dogo.
Kwani brother sikiliza.
Sio brother, sikiza ndugu
Dogo,
Brother
kaka nakwambia hivi.
wewe dogo.
sasa hapa una panic mbele za haya mambo itakiwa
Sikiliza nikwambie, mimi sio kama na panic.
Nimechati, wewe umeasuka wewe.
namuitia eti mama. Haya mambo itakiwa na
Nimeasuka.
Umeasuka wewe unajali na mimi.
Kaka sina kwambia sawa.
basi ngoja tumalize kwanza mambo ya kugombana barabarani hivi inakuwa
Mimi kazini huyu nimekuta message.
live hapa sio pa kugombania.
ile. Alafu mzee mzima inakuwa haifanyi
Huyu ni mtoto wangu. Hebu jaribu kae ufikiri.
Wewe kwa hiyo
Hasira uzaa shida.
sawa.
wewe unamfahamu mzee?
Mimi simfahamu tu namuona saizi.
Wewe mtulia kwanza.
Unamfahamu?
Sio namuona mke wangu mimi, muulize umfahamu wewe.
Sawa, wewe nifahamishe tu wewe mzee, niite pembeni mzee.
Basi brother, mbona paniki?
Baba
Muite hapo itakiwa umuite
Mnaongea bwana.
imekuwaje? Mbona kuna moja mbili
mzee, umuite pembeni.
Barabarani sio vizuri.
tatu?
Sio shida, mimi huyu ni mke wangu ndugu yangu.
Mbona unasema hivyo?
Sawa.
Usione napendeza namgaramia huyu mimi huyu.
Sawa.
Eh?
Nani
Sema mzee, sikiliza
Yaani mimi natoka kazini hangaika ule
anagaramia mke?
sawa.
Nani
Sawa
sawa nakuuliza.
wewe bwana mdogo?
tumekubali.
Nimekuuliza, huyu wewe umfahamu huyu?
Mimi simfahamu mtoto wa nani?
Eh? Au umfahamu namba imekuja kwenye simu yako?
Nani?
Sikiliza.
Hiyo namba imekuja kwenye simu yako?
Unasikia brother?
We bwana, labda
Eh?
Brother sikiliza.
mmelisuka huko, utajuaje?
Nimelisuka. Kwa nimelisuka.
Wewe unanifahamu mimi unanifahamu?
Eh?
Lini nikutongoza?
Sio mtongozi, kwa nini namba kwamba namba mlipeana nyinyi?
Kwani wewe mzee huyu
Ah, sasa kufanya ni hivi? Twende kituoni.
Atuneni.
Ah, kifupi.
Yaani wewe mzee kama unamfahamu wewe unasikia?
Twendeni kituoni basi.
Tuyaongee tuyamalize. Kama mzee anamfahamu wanafahamiana, aseme labda alichata. Mzee ni mtu wa utani. Labda alimtania binti akamtumia message za
Mimi hata kuchati sielewi. Dogo, wote sisi tuna wake. Usipokuwa mvumilivu utagombana dunia nzima. Watu wanaweza kuchafua jina kupitia simu. Ndio maana nasema hivi simu hizi ni kichonganishi. Hebu kuwa tayari mwanangu.
Sio tayari. Sasa mimi nimeuliza hivi, hii simu namba kwa mke wangu wewe
Amefumaniwa Kayoka. Yaani Kayoka amefumaniwa.
Yaani unasikia blaza?
umeikuteje? Mimi nauliza hiyo namba wewe umeikuteje kwenye simu yangu?
Yaani Kayoka anaonekana anachati na mke wa mtu.
Eh?
Amefumaniwa sasa.
Aha.
Hapo nilimkuta pale Kayoka anaongea na mke wa mtu pale.
Aha. Sasa haya.
Tumemkuta Kayoka.
Nimeuliza kwamba hiyo namba kwenye simu yangu, nyinyi hiyo namba imetoka wapi?
Tumemkuta sasa tumemkuta na Kayoka. Hapo alikuwa anatumia simu. Tumemkuta.
Nyie wewe dogo.
Alafu nyinyi sio mnaongea vitu
Oi, oi.
Mzee,
serious.
Chonganisha bure.
Hapa mnamchonganisha hapa.
sikiza nikwambie, mimi hawa siwafahamu sawa?
Anaweza akapigwa mzee.
Hii ni dunia dogo.
Mimi hawa siwafahamu sawa?
Ngoja.
Nimeuliza hivi, kama wewe huna mahusiano na mke wangu, hiyo namba kwenye simu imekujeje? Si nimepiga simu sasa hivi hapa.
Oya, hebu bwana,
Eti jamani
Ah, sawa.
hebu hapa tunajaza watu.
Ngoja, simu hapa imeita, hiyo namba imekujeje?
Yaani mzee, yani hicho nilichoshtuka kwa mzee. Yaani mzee na huyu hapa ana namba ya huyu mzee. Ndio maana huyu alipompigia mzee.
Sasa basi hebu tukae tuyaongee.
Sawa, yaani mimi sijakataa. Yaani kwamba hii namba nimepigia imeita hapa anasema mfahamu. Huyu anasema namfahamu. Kwa hiyo namba imekujeje kwenye simu yako?
Ngoja kwanza nikwambie bwana mdogo. Namba imeita.
Mwanangu zima kamera huko.
Mimi hapa
Zima kamera huko, sio kwa rekodi watakufunga.
nimenunua laini na simu, sio bwana. Lakini haya mambo mengine haya mimi siyajui. Siwezi nikafanya kitendo kubwa na huyu mtoto.
Kwa hizo message unazozikuta kwa chat na jini.
Ngoja kwanza.
Ah, sawa, hizo message nimezikuta kwa chat na jini.
Lakini sasa
Mimi nimekuelewa, nimesema hii namba kwenye simu ya mke wangu imekujeje? Na nimekuta misidikolo kibao mule. Mpaka natoka nena kuja hapa na uhakika.
Hapa itwe balozi. Mimi kusuluhisha.
Cha kufanya ni shortcut. Twende kwa mwenyekiti.
Hakuna balozi huko mtaa. Hakuna balozi huko mtaa.
Ah, tukasuluhishane kwa mwenyekiti.
Eti mzee, samahani mzee. Hakuna balozi mitaani.
wewe dogo.
Sawa, twende kwa mwenyekiti.
Wewe dogo.
Ah, twende kwa mwenyekiti.
Yupo hapa twende
Sio kuitengeneza bana, nakuomba. Nakuomba.
kwa balozi.
Sawa, twende kwa mwenyekiti.
Wewe.
Wewe sio mfahamu huyu?
Twende kwa balozi.
Alafu dogo.
Sawa, wewe sio mfahamu huyu?
Dogo ngoja nikwambie.
Alafu we Doto, wapo
Dogo.
Mimi nimekwambia hivi hapa wewe sio mfahamu huyu?
serious hapa. Wapo serious.
Twende kwa mwenyekiti.
Dogo ngoja nikwambie.
Nakwambia hivi, twende kwa mwenyekiti.
Kama sikiliza. Hapa si kusuluhisha tumeshindwa. Kwa sababu wewe brother, si umetukuna tunafanya kazi, sawa? Wewe si umetuingilia.
Mimi kufanya kwenu, kufanya naye kwa nimekuuliza hivi, kufanya kazi na huyu sio shida.
Si tumalizie kazi yetu hapo wewe ndio kutana na mzee.
Wewe mwenyewe umepiga simu, shahidi imeita kwa huyu. Kwa hii namba imekujaje kwenye simu yangu?
Sawa, imeita. Sasa mimi nilikuwa kazini kwangu brother.
Sasa hivi, kwa wewe unajali kazi yako. Ah, sawa, wewe unajali kazi yako.
Sasa brother. Basi mwende kwa
Wewe mataila wamejaa hapa. Mzee, yaani shortcut mzee, naomba tuende kwa mwenyekiti na kuheshimu.
mzee. Mzee twende kwa mwenyekiti.
Twende kwa mwenyekiti mzee.
Wewe ukaseme kama kweli ulikuwa na naye sawa.
Mimi nakwambia hivi, wewe umesema huyo mfahamu. Wewe umesema mfahamu huyu?
Maana huyu
Eh?
Kuchati sijui.
Kwa hizi namba kwenye simu yangu zimekujaje?
Ya siwezi
kwanza wewe mzee ulivyokuwa na
Shortcut, twende kwa mwenyekiti.
wanazima wengi simu hii. Wengi wanazima simu wana
Wewe una kazi na huyu. Naomba twende kwa mwenyekiti.
dogo, ngoja nikwambie.
Sasa mimi wote hao sitaki. Tuongezee tena mimi mguu wako. Twende kwa mwenyekiti.
Dogo, hebu tulia dogo.
Mimi kutulia, mimi nimekuelewa.
Ngoja kwanza ni dogo.
Sikia mimi niwe nimekuelewa. Wewe si sijakataa.
yaani unasikia? Huyu brother ametukuta sisi tunashoot na mzee, tulikuwa na kipindi tunashoot.
Nimesema hivi, twende kwa mwenyekiti. Wewe unakataa mke wangu mimi umfahamu wewe.
Amefika anasema huyu mke wake anachati na mzee Kayoka. Kwa hiyo nimewaambia hivi.
We mama, lini chati mimi na wewe?
Mke wake anasemaje?
Hii simu bwana, waliazima wanaazima wengi.
Sio shida. Mimi amepiga na simu imeita hapo lazima umfahamu mke wangu wewe.
We, wanaazima simu bwana, aliazime simu, lakini mambo mimi sijui.
Sawa, nimekwambia hivi, tusijaziane mzee. Kwa huo umfahamu?
Umekuja vipi kweti kama hilo michezo hiyo?
Nimekuuliza wewe huyo umfahamu?
Mimi simfahamu.
Wewe nimekuuliza huyo umfahamu?
Ana
Naongea huyo umfahamu huyo wewe?
star ndo hivi. Kwanza wewe mwenyewe unajisikia nimechukia.
Pole sana mzee, pole ya Isha. Ya Isha ilikuwa challenge. Pole mzee.
Twende naye huyo kwanza wakamwangalie.
Kwani msini dogo, usinishike hivyo.
Mzee.
Unaniaibisha mbele ya watoto wangu, kuna wako hapa. Mimi sitaki. Kama ndio viigizo vya mbona tunaanza mambo tumeigiza na kina jingo kinaenda kufanya kitu kama hicho.
Mzee.
Sitaki mimi. Haya. Njoo. Njoo. Usinishike mkono njoo.
Nilikuomba radhi, mzee, kuomba radhi.
Niache sasa mkono bwana. Oya, nimechukia. Gani?
Wewe mzee.
Weka nawe mwache. Hizo kazi zenu hizo ni ngumu.
Yaani walikuwa wanafanya tu kama.